Angazia masuala yanayofungamana na afya, ambapo takriban watu 40,000 waliokuwa wameajiriwa na shirika la Kimarekani la USAID huenda wakakosa ajira baada ya serikali ya Rais Donald Trump kuwaagiza raia wake kurejea nchini. Wengi walioathirika nchini ni wafanyikazi wa afya, huku athari zake zikianza kuonekana kwenye ofisi zinazofadhiliwa na shirika hili. Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Kwa kawaida kituo hiki cha Liverpool VCT huwa na shughuli chungu nzima, lakini kufuatia matukio Marekani, shughuli hizo zimesitishwa na kuwaacha wafanyikazi katika sekta ya afya waliokuwa wameajiriwa na shirika la msaada wa Marekani USAID bila ajira.
Hatukuwa ready na hii kazi yenye ilikuwa inatuishia. Tumestukia tu kazi imeisha. So chenye tunaweza fanya, tumekuwa mental health. Hatuna kazi penye tunaweza enda, hakuna.
Atieno ni mmoja wa wafanyikazi hao ambao sasa hawajui hatima yao. Marekani imetoa maagizo na nia yake ya kulivunja shirika lake la msaada USAID na kuliunganisha na idara ya serikali Marekani, hatua ambayo inaathiri misaada ya moja kwa moja kwa kile ambacho Marekani imetaja kama huduma zisizo muhimu.
We have quickly moved in and integrated services. What that means is if it was issues to do with medications and pharmacy, we have moved it into one pharmacy, integrated all the services together, whether it is HIV care, malaria, any other illnesses, now they are getting their services from the same place, both outpatient.
It's saddening and it's really painful for us to experience such a thing because we don't know how we'll face tomorrow as per now, because things are really, it's like we're in a room and we are locked inside and there's nothing we can do. We're looking for a door, a window to get out, but there's nothing we can do about it. We're just asking for help.
Nchini Kenya, hatua hiyo ya Marekani itapelekea maelfu ya madaktari, wauguzi na wakunga na wafanyikazi wa jamii kupoteza kazi zao. Kando na Homa Bay, kaunti nyingine pia zimewasimamisha kazi wahudumu wa afya.
Total effect is that we might end up looking at 35,000 layoffs. This is going to be a big challenge, and we want to thank Finance CS John Mbadi, who said they are going to reallocate the development fund to ensure that those programs don't stop.
Shirika la USAID lilijulikana kwa kutoa usaidizi katika juhudi za kudhibiti ukimwi, malaria na TB pamoja na msaada mbalimbali ya kilimo na uchumi. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.